Tunakwenda kushuhudia dabi nyingine ya Kariakoo ambayo inakwenda kuchezwa hapa Dar es Salaam. Umeipokeaje hii?
Nimeipokea kawaida kwa sababu umekuwa ni mchezo ambao unavuta hisia kubwa kwa wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu kwa bara la Afrika sasa hivi. Lakini ukiacha bara la Afrika turudi local, ni mchezo ambao unavuta hisia kwa Watanzania karibia wote, kwa sababu karibia kila familia, hii ni takwimu ambayo sio rasmi, lakini karibia kila familia kuna mtu ambaye anaipenda Simba ama wao anaipenda Yanga. Timu za kihistoria Tanzania ndo timu ambazo zimecheza michezo mingi.
Sawa.
Kwa maana ya kukutana kwa zaidi ya mara 100 sasa hivi tunazungumza katika mjumuisho wa mashindano yote, mashindano ya ligi, mashindano ya Mapinduzi, Muungano, Kombe la Kagame, hii hapa Ngao, lakini pia na mashindano ya FA.
Ngao, Ndio.
Haitokuwa sawa na zile zilizopita kwa sababu ya vile vilivyotokea kwa kipindi cha nyuma, lakini kwa hivi ambavyo tunaenda kuvishuhudia kwa nyakati zijazo. Wanasayansi, wanasaikolojia na wanazuoni mbalimbali wanapenda kuiona kesho yao kwa kutumia jana yao ilikuwaje. Tunavyozungumza Simba na Yanga, hisia za watu wengi zinawarudisha kwenye Simba kufungwa michezo mitano mfululizo mbele ya Yanga. Kwa hiyo wanatumia ile tano ambayo Simba kapoteza kuona kama anaweza kwenda kurekebisha makosa katika huo mchezo wa tarehe 16. Hilo ni moja, lakini kuna wengine ambao wanarudi nyuma au wanaenda mbali kuangalia iliwahi kutokea ambapo Simba alikuwa na mdominate Yanga kwa maana ya kupata matokeo ya ushindi mfululizo. Baada ya hapo ilikuja kuwaje? Ukija kuangalia hali za vikosi vyote viwili sasa hivi vilivyo, kuna kitu ambacho unaanza kukiona baina ya upande A na upande B. Yanga ndo atakuwa mwenyeji wa mchezo. Ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga namna kilivyokuwa kwa msimu uliopita na sasa hivi ambavyo kitakuja kwenye huo mchezo, wanakuja kuwakosa wachezaji wawili muhimu kwenye kikosi chao ambao wamewatumia kwenye safari yao ya mafanikio kwa takriban misimu minne ambao wameutawala mpira wa Tanzania. Namzungumzia Steven Aziz Ki, lakini na Khalid Aucho. Ukija kukiangalia kikosi cha Simba ambacho kimepitia mabonde na milima mengi hapa katikati mpaka Yanga anatawala mpira wa Tanzania wakiwepo wao Simba, unaangalia kwenye kikosi chao ambacho kwa msimu uliopita kilionyesha ushindani wa hali ya juu, kimemeguka meguka vipande kwa kila engo. Kwa maana ukianza eneo la ulinzi kuna wachezaji ambao wameondoka kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, Che Malone Fondoh, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini ukija katikati ya kiwanja, eneo la pili la kiwanja kwa maana ya kiungo, kwa msimu uliopita alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Kagoma, Jean Charles Ahoua. Fabrice Luamba Ngoma hayupo kwenye kikosi cha Simba. Ukienda kuangalia mbele ambapo Simba walikuwa na washambuliaji Valentino Mashaka, Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba Mbida. Ateba hatokuwepo kwenye kikosi cha Simba. Valentino Mashaka hatujui kama atapatiwa hizo dakika kama alivyopatiwa kwa msimu uliopita. Lakini baada ya kuangalia hivi vitu vyote waliotoka kwenye kikosi cha Yanga na waliotoka kwenye kikosi cha Simba, unaangalia haya maingizo mapya ambayo yameingia kwenye vile vikosi vyote viwili. Kuna wachezaji ambao wamefanya vizuri kule ambapo walikuwa, kwa maana ya klabu A kabla hawajahamia Simba au hawajahamia Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ni kazi au ni jukumu la walimu na mabenchi yao ya mabenchi yote mawili ya ufundi kuweza kuwa fix, kuwaingiza kwenye vile vikosi vyao, kuona namna gani wanaweza wakauendea mchezo. Lakini ukiachana na hiyo pia, Omar Katanga, unakuja kuangalia ni mchezo ambao unaenda kukutanisha mabenchi mawili ya ufundi tofauti. Yanga wanaenda kwenye huu mchezo wakiwa na hiyo sababu ya kumfunga Simba mara tano mfululizo, lakini benchi lao la ufundi ni jipya. Kwa maana kuanzia kwa kocha mkuu mpaka mtu wa physio wa Yanga ni mpya. Ukija kuangalia Simba, Simba wana watu wao wale wale ambao wamepoteza mara tatu kwa msimu uliopita, kwa sababu Fadlu kafungwa mara tatu na Simba kwa msimu uliopita. Alifungwa kwenye ngao ya jamii 1-0, akaja akafungwa 1-0 tena kwenye mechi ya ligi raundi ya kwanza, akaja tena akapoteza raundi ya pili kwa idadi ile ile ya magoli.
Mechi ya ligi raundi ya kwanza. Raundi ya pili, naam.
Kwa unaona yeye kapoteza mara tatu, tayari ana ule uzoefu wa kuijua joto la dabi inakuwaje kwa Tanzania.
Inakuwaje?
Lakini upande wa benchi la ufundi la Yanga hawajui chochote kuhusiana na dabi inakuwaje. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinakuja, lakini nyingine ya mwisho, Yanga wanahitaji kwenda tunasema kusimamisha rekodi, kwa sababu unavyozungumzia mashindano ya Ngao ya Jamii kwa upande wa Tanzania ni mashindano ambayo yameanzishwa mwaka 2001, kuanzishwa rasmi katika mfumo rasmi 2001 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Simba ndo anaongoza kuchukua ili kombe mara nyingi, kachukua mara 10. Yanga akiwa amechukua mara 8, ukiliweka lile ambao katoka kuchukua kwa msimu uliopita baada ya kumbamiza Azam goli 4-1. Kwa hiyo Yanga anahitaji kuendelea kulipunguza lile gepo ambalo lipo la makombe mawili ambao Simba anayo. Kama Yanga atashinda katika huo mchezo, anakuwa kalibakiza kombe moja, kwa maana atafikisha makombe 9, Simba atabaki na 10. Lakini kama Simba anashinda, anazidi kuutanua wigo, anakuwa na 11, Yanga anabaki na 8. Kwa kuna sababu nyingi ambazo zinafanya huu mchezo iwe ni stori ya kuvutia ambayo tunasubiria kwenda kuiona hiyo tarehe 16.
Bila.
FM.